Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Esma Platnumz. Esma huyu ni dadake Diamond Platnumz. Esma Platnumz bwana, na yeye ameweza kuguswa na tukio hili la msiba wa LEMUTUZ, the Super Brand, ameweza kuhuzunishwa nalo sana. Nimetoka kuambia kuwa Diamond Platnumz alikuwa ni mtu wa karibu sana wa LEMUTUZ na ameweza kuandika kitu kwenye akaunti yake Instagram. Of course, so kama Diamond Platnumz ni mtu wa karibu, pia hata ndugu zake, familia yake Diamond Platnumz lazima pia huyo mtu wanamfahamu kiundani, wanamfahamu, wanamjua, wanampenda na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo imekuwa ni pigo kubwa kwao kama familia Diamond Platnumz, dadake Diamond Platnumz ambaye ni Esma Platnumz, naye pia ameweza kupost hapa taarifa naona amechukua kutoka kwenye peji ya Wasafi ambapo ameweza tu kuandika kwamba LEMUTUZ afariki dunia, na Esma Platnumz akaamua sasa kuchukua hiyo alafu na kuweka hapa neno lake ambapo anasema kwamba Mungu wangu, Mungu wangu jamani, anasema tumrudie Mola wetu, tusijisahau sana katika hii dunia. Unaona bwana, anasema Mungu wangu, tumrudie tu Mola wetu, tusijisahau sana katika hii dunia. Anasema mtu kwamba mtu unayemjua akifariki ndo tunakumbuka kuwa kila mwanadamu kifo kitamkuta. Anasema Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi inshallah. Anasema tuliobaki tuombe toba za kumlilia mja wetu. Naona bwana huyu akaja akasema inabidi tufanye sana ibada, kwa sababu kwamba wenzio sisi tupo na Mungu daily. Wewe unayesema tumrudie Mwenyezi Mungu, wewe ulikuwa umemwacha ukaenda kwa Harmonize ama sio? Rest in peace LEMUTUZ. Yakaja akasema kifo kipo karibu zaidi na sisi kuliko baadaye na kesho. Anasema kwamba tunapaswa kuwa katika hali ya kufunga mahesabu ya maisha yetu hapa duniani kila tunapopata nafasi ya kufanya hivyo. Naona bwana. Mwingine pia akaja akasema hivi mja inamaanishaga nini jamani? Hili neno linatumika badala ya muumba au mwanadamu. Anasema kwamba tusaidiane Kiswahili jamani. Rest in peace Boma Liwanza. Yakaja akasema muja ni mwanadamu. Yakaja akasema dia, basi dada yetu kakosea. Okay, sawa. Kwa sababu kwamba tumrudie Mungu, unasema kweli, lakini kisha dakika chache unakuja na posti zako za kejeli eti ukoo wetu kwamba ukoo wenu hamna renji. Anasema kwamba kisha unalala hapo. Dunia mnakuwa hamuijui au sijui ana maana gani. Kwa sababu kwamba ndio maana tunaambiwa kifo ni ibada. Mtu akifariki lazima tumkumbuke Mwenyezi Mungu, hata kama ulikuwa huswali hiyo siku utaswali. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema, ndugu zangu, laiti kama mngeonyeshwa kuzimu zilipo roho za waliokufa bila kuishi maisha yao kwa ajili ya Kristo Yesu, anasema mngebadilika wote na mngetamani msipoteze hata dakika moja bila kuishi kwa ajili ya Yesu Kristo. Anasema kwamba sema yamefichwa machoni mwetu, kwenye macho ya damu na nyama. Anasema uzima, utajiri, uzuri ulionao usikupe kiburi. Anasema kwamba turejee na tumwabudu Mwenyezi Mungu ukweli na uzima. Anasema tubuni, tuamini sote ili tusalimike. Okay. Akaja akasema Boma ye, rest in peace mwamba, tutakumisi maisha yetu yote. Anasema kwamba picha za 5 star. Akaja akasema kwamba leo yeye, kesho mimi na wewe, Allah tujalie mwisho mwema. Akaja akasema kwamba Boma ye, Liwanza, nimesikitika sana ise na huu msiba da. Anasema kwamba Lemubebezi umeniachaje jamani da. Anasema ngwana ghafla sana mzee. Yakaja akasema kiukweli nimeamini kifo ni fumbo. Yakaja akasema da, rest in peace Boma ye, Liwanza, Mungu kwamba Mungu akulaze mahali pema peponi, umeacha wajane wengi sana. Yakaja akasema kwamba jamani LEMUTUZ. Yakaja akasema Mbebezi ulale salama ise, kwa sababu kwamba LEMUTUZ ni kweli umefariki au ni uzushi tu? Yakaja akasema hivi ni kweli kafa Lembebezi da. Yakaja akasema Mungu nifundishe kuzihesabu siku zetu. Rest in peace Boma ye, Boma Liwanza. Yakaja akasema kwamba hivi kweli amefariki huyu jia ja. Yakaja akasema kwamba mbona aliposti picha ya mdada masaa 12 yaliyopita, ni kifua au ni moyo tena?
Mungu ana siri sana ise. Akaja akasema sasa kafaje tena maskini da. Anasema kwamba mwekyala. Okay. Akaja akasema kuna nini tena jamani, rest in peace LEMUTUZ. Huyu akaja akasema pia kwamba rest in peace Boma ye Boma Liwanza, mzee wa Totos. Unaona bwana. So huyo mwingine akaja akasema tuishi kwa kupendana na kutendeana mema na tusikubali kuwa chanzo cha kuharibu furaha ya mwingine. Kwani uhai ni mfupi sana jamani. Maisha yamekuwa ni mafupi sana. Ala tujalie hatima njema yenye heri na sisi atufundishe tukiwa tumetubia kwamba na sisi atufishe tukiwa tumetubia kwake. Anasema kwamba Mola wetu aisee, kifo ni fumbo kubwa jamani. LEMUTUZ, Mungu amjalie heri nyingi huko aendako. Rest in peace brother. Akaja akasema kabisa mpenzi, Mungu atusamee na tujalie kifo, na tujalie tutende mema kabla kifo. Akaja akasema kwamba da Bwana Yesu, kwa sababu kwamba LEMUTUZ jamani. Akaja akasema majuzi tulitangaza kifo cha Membe, kumbe naye yupo njiani. Kifo ni fumbo kubwa. Kwa sababu kwamba rest in peace, Mungu ampumzishe kwa amani. Akaja akasema kwamba na katika ishara zake ni kuwa mbingu na ardhi zimesimama kwa amri yake, kisha atakapo kuiteni mwisho mwito mmoja tu, hapo mtatoka kwenye ardhi. Pia akaja akasema kwamba oh, rest in peace bro. Anasema kwamba I will miss you so badly. Mwingine pia akaja akasema da, lala salama brother. Huyu akaja akasema rest in peace Boma ye Liwanza, mzee wa Totos. Kwa sababu kwamba ina rirai wa ina rirai rajuni. Mwingine pia akaja akasema ina rirai wa ina rirai rajun, tuishi kwa kupendana. Inauma sana anapotangulia mtu mkiwa katika magomvi au huna nafasi ya kusafiana nafsi. Sijui ana maana gani. So akaja akasema kifo ni fumbo ise, maumivu niliyokuwa nayo, maumivu niliyokuwa nikipata kwa kuchapisha na kudhihirisha kwamba kwa kuchapisha na kumdhalilisha. Anasema kifo ni fumbo ise, maumivu niliyokuwa nikiyapata kwa kuchapisha na kumdhalilisha marehemu dada yangu Milembe, kamwe rana haitawaacha salama, kwa sababu Mwenyezi Mungu hapendi na hata serikali haipende kwa machapisho kama haya. Anasema kwamba na uhakika havikuipendeza. Anasema kwamba sicheki wala sifurahii, lakini najaribu kuwa mnavaa viatu vya watu, mnawakera na kuwadhalilisha. Rest in peace LEMUTUZ. Do.